Alikuwa msichana mdogo tu alipokutwa na mwanaume aliyemwahidi dunia. Ahadi zikapewa, ndoto zikajengwa na maisha yakaanza, sio tu kwa mbwembwe, bali kwa matumaini. Watoto watatu wakazaliwa, na kwa muda mfupi aliamini kuwa maisha yanaweza kuwa mazuri hata na ndoto zikatimia.
Lakini aliponiacha sikudai shamba wala sikudai bodaboda, ila nyumba ni ya kwangu, ni ya familia yangu.
Lakini mwaka 2017 kila kitu kilibadilika. Mumewe aliondoka bila maelezo, bila kuangalia nyuma. Tangu siku hiyo miaka imepita na yeye amebaki peke yake akiwa mama na baba kwa watoto watatu. Lakini swali linabaki, wakati mwanaume anapoondoka, jamii hubeba upande gani wa uzito? Mama aliyeachwa, watoto walioachwa, au huamua kukaa kimya?
Kwa kaka ikafika mwaka 2017 yule bwana akaanza kunitelekeza, akaniacha mimi na watoto wangu, nikawa naishi mimi mwenyewe na watoto wangu. Kwa hiyo ikafika mwaka 2018 kipindi cha corona kile, shule zikafungwa, watu wakawa kazi hawana kufanya. Kwa hiyo ilitokea mtoto wangu mmoja akaja nyumbani akawachukua wanangu wote, mimi ikabidi nibaki mimi mwenyewe na mtoto wangu mdogo wa mwisho. Kwa hiyo nimekaa hivyo hivyo, yule bwana hapigi simu, hatoi taarifa kuhusu kwamba hana hela wala nini. Kwa hiyo aliondoka. Mtoto wangu wa kwanza alimwacha yuko form 4. Mwingine alimwacha yuko darasa la 7. Mwingine alimwacha yuko la 6. Yule wa form 4 alomwacha sasa hivi ameolewa mwaka huu mwezi wa 4. Yule wa pili ambaye alimwacha yuko darasa la 7, yuko form 6.
Wakili TV imepata nafasi ya kumtembelea mama huyu nyumbani kwake Kitunda, Dar es Salaam, na amesimulia maisha yake si tu kwa maneno ya lawama, bali kwa ushahidi wa uvumilivu, machozi na mapambano ya kila siku.
Na wa mwisho kabisa alimwacha yuko chekechea, sasa hivi yuko darasa la 4. Yeye mwenyewe yule bwana hana habari ya watoto, hahudumii, hapigi simu wala hajui wanaye wanaishi vipi. Kwa hiyo mimi huwa tu nasaidiwa na watoto wangu. Kwa hiyo nikaenda mpaka mwaka jana ikabidi niende nikashtaki BAKWATA kwenye baraza la Kiislamu. Wakanambia sawa, tutamwita. Yule bwana matokeo yake akanipigia simu akasema kwamba kuanzia leo mimi na wewe nimekutariki, sio mke wangu. Kwa hiyo akitokea mtu oleo. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka sasa hivi hatuna mawasiliano, hata kuanzia mwaka huu wa 2018 mpaka leo hahudumii watoto, hapigi simu wala hajui watoto wanaishi vipi. Mimi tu naishi, nasaidiwa na watoto wangu.
Kwa miaka 8 hajawahi kusikia hata simu kutoka kwa baba wa watoto. Hakujua walipo, hakujua kama aliwahi kuwaza kurudi, na bado kila siku aliamka mapema kupika uji, kupeleka watoto shule, kurudi kutafuta vibarua vya mtaani.
Nikopo naomba kwamba vyombo vya habari au jamii, naomba kwamba yani kina mama tunapata shida sana. Isitoshe kina mama mara nyingi tunalea watoto peke yetu, hawana baba, kina baba wanatutelekeza. Kwa hiyo naomba serikali ikamie, yani tilie mkazo swala hili, maana tunateseka na kina mama na watoto wanaumia. Kwa sababu kwa mfano mimi mwenyewe mwanangu ameishia mwaka wa pili chuo na matokeo yake ameishia kuolewa, ilibidi amalize mwaka wa 3 kwenda chuo, lakini imeshindikana, ada sikuwa nayo ya kumalizia, kwa sababu nimepambana, ndugu zangu wamenisaidia, watoto zangu wamenisaidia, imeshindikana, imebidi asiendelee na masomo. Kwa hiyo wito wangu ni hiyo kwamba kina baba wanatelekeza watoto, kina mama tunapata shida. Kwa hiyo naomba serikali walifanyie mkazo swala hilo, kina baba kuhusu kutelekeza watoto, na kina mama tunaumia na watoto nao pia wanaumia, kwa sababu kwa mfano kama mtoto wangu mimi alipenda sana aendelee kusoma, lakini pesa haikuwepo, matokeo yake ameolewa. Sawa, hata huyo pia ndio hivyo, watu mwanangu alinisaidia, amesoma angalau hata miaka 2. Hawa waliobaki sijui nani atanisaidia, au labda hawatasoma au hawezi kusoma kutokana na pesa. Kwa hiyo naomba kwamba serikali au vyombo vya habari watilie mkazo swala hilo.
Takwimu zinaonyesha kwamba hadithi kama yake ya mama kubeba mzigo wa familia peke yake zinazidi kushamiri. Kwa mujibu wa Taasisi ya Utafiti wa Afya ya Jamii nchini Tanzania, takribani 40% ya watoto nchini hupoteza uwepo wa baba kabla ya kufikisha umri wa miaka 10, huku 13% wakiwa hawako na mzazi yoyote kabisa, yaani hawakai na baba wala mama. Katika ripoti ya pamoja ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, yaani NBS na UNICEF, inabainika kuwa watoto wanaolelewa na mzazi mmoja hasa mama, wako katika hatari kubwa ya kukumbwa na umaskini wa vipengele vingi, sio tu fedha, bali pia lishe, afya ya akili, elimu na ulinzi wa jamii. Hii inaitwa multidimensional child deprivation, hali ya mtoto kukosa mahitaji muhimu kwa maendeleo ya kiakili, kimwili na kihisia. Tafiti zinaonyesha kuwa familia nyingi zenye mzazi mmoja huishi katika mazingira yenye mapato duni na kazi zisizo rasmi, hali inayomweka mama katika hali ya mzunguko wa mapambano ya kila siku, kama ambavyo mama huyu wa Kitunda amekuwa akiishi tangu mwaka 2017. Aidha, katika tafiti zilizofanywa na taasisi mbalimbali, sababu moja kubwa ya familia kusambaratika ni ukosefu wa mawasiliano ya wazi, kutowajibika kwa wazazi wa kiume na mzigo wa kijamii unaoachwa kwa wanawake pindi uhusiano unapovunjika. Hizi si namba tu, hizi ni hadithi. Hadithi kama ya mama huyu ambaye si tu kwamba alimpoteza mume, bali alilazimika kugeuka kuwa ngome, mwalimu, daktari na mlezi, yote kwa wakati mmoja. Hadithi ya mama huyu si ya kipekee, lakini ni ya kipekee kwake. Kila siku alipowatazama watoto wake, aliona si huzuni ya kuachwa, bali nguvu ya kusonga mbele. Na leo tunapomaliza makala hii, tunauliza, katika jamii yetu ni nani anayebeba mzigo wa ukimya huu? Ni nani anayesahaulika tunaposhangilia wanaume ni kichwa cha familia? Na je, watoto wanaokua bila baba tunawasaidia au tunawaangalia tu? Mama huyu hajawahi kudai huruma, anataka utu, hajawahi kulilia msaada, anahitaji nafasi. Na kama jamii hatupaswi tu kusikiliza, tunapaswa kusimama naye. Kwa miaka 8 mama huyu ameandika historia yake kwa jasho na machozi. Swali ni je, jamii itamkumbuka au itaendelea kuwa kimya?
Mama tunapata shida sana. Isitoshe kina mama mara nyingi tunalea watoto peke yetu, hawana baba, kina baba wanatutelekeza. Kwa hiyo naomba serikali ikamie, yani tilie mkazo swala hili, maana tunateseka na kina mama na watoto wanaumia, kwa sababu kwa mfano mimi mwenyewe mwanangu ameishia mwaka wa pili chuo na matokeo yake ameishia kuolewa, ilibidi amalize mwaka wa tatu kwenda chuo, lakini imeshindikana, ada sikuwa nayo ya kumalizia, kwa sababu nimepambana, ndugu zangu wamenisaidia, watoto zangu wamenisaidia, imeshindikana, imebidi asiendelee na masomo. Kwa hiyo wito wangu ni hiyo kwamba kina baba wanatelekeza watoto.